Au nisema ni Yanga? Mimi ndio najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipwa na Yanga? Ah, nakuuliza swali. Kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu ningesema kama mimi Simba singeenda kwa na Yanga anazuia kwani Yanga? Alafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba wewe kadi ilipoaje? Walikosea.
Kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Aulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Nasikia Sheikh, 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 Sheikh. Hakuna mtu yeyote kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo, wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampiki, ongezea na Nyantulinga. Wote, wote. Sasa utanielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Nikimbiza huyo. Ya ibovu, ya ibovu yetu za Yanga. Ndio ya ibovu yetu za Yanga. Oh, bado kila mmoja yuko kwao, hajui chochote kuhusu Yanga. Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo, juzi nimemuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo, Joseph Fungo yupo. Kwanza niwataje watu wote wajue. Amiskinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake hiki, Minziro chumba chake cha kwanza, kipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10 15. Boniface kakaa mtaa Ndovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga kwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mimi Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi, ni pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.